Maimartha ameweza kumpigia simu Abby Chams kwa tuhuma za kwamba Abby Chams na Harmonize ni wanatumiana mameseji ya kimapenzi na Kajala Masanja kazifuma zile meseji. Abby Chams na Harmonize wanatumiana mameseji ya kimapenzi na Kajala Masanja kazifuma zile meseji, ambako kwa mujibu wa Maimartha anasema kuwa penzi la Kajala Masanja na Harmonize sasa hivi linawaka moto kutokana na meseji ambazo Abby Chams anakuwa anamtumia Harmonize. So zile meseji zimefumwa na Kajala Masanja. Na tunafahamu Kajala Masanja sasa hivi ndo yuko pale kwa Harmonize. Kwa hivyo Abby Chams bwana kuonekana anamtumia mameseji, wanatumiana mameseji na Harmonize ya kimapenzi, kwa Kajala Masanja kamaindi kweli kweli. Sasa Maimartha ile kamilisha story ikabidi ampigie sasa Abby Chams na aweze kumuuliza kuhusiana na hizo tuhuma za kuwa Kajala Masanja je, kazidaka kweli meseji za Abby Chams na Harmonize wakichati kimapenzi, na maongezi yao yalikuwa ni haya hapa.
Abi, kuna habari zinasema wewe umemtumia message Harmonize, eh? Alafu Kajala kaiona umeleta kizaazaa huko.
Sorry?
Huwa una chat na Harmonize?
Yeah.
Abi wewe,
We talk and it's just the regular everyday stuff. So I don't know, I don't know about anything you're talking about. Yani sijui what's going on there.
Abi yule ni mume wa mtu mtarajiwa, mwenzio Kajala haelewi.
Yeah, yani hiyo sio business yangu kwa kweli. Thank you for calling. Sasa hivi najiandaa kwenda kwa ajili ya interview. So let me just get dressed and maybe we can continue this, but sina kitu kingine ya kuzungumza further.
Hutaki kabisa kumzungumzia Paula. Vipi kuhusiana na Marioo?
Thank you. Bye.
Oh, hey. Mtazamaji wa Mai TV, huyo ni Abigail, hataki kabisa kumzungumzia Paula, lakini habari zilizotufikia Mai TV ni kwamba kwenye chatting zake mwenyewe alikuwa ana chat na Harmonize, lakini Kajala alivyoona hajapenda, hajapenda, hajapenda tena.
Inasemekana kwamba Abby Chams alikuwa rafiki namba moja wa Paula, lakini kwa sasa hazivi. Inasemekana tena anachokifanya Abby Chams kwa Harmonize, Kajala hapendi, Paula hapendi. Hii kitaalamu inaitwaje? Tumezungumza naye Abby Chams akiwa Nairobi huko.
Hata ubalozi wa visa ya Afrika Mashariki.
Haya, watoto wa 2000, taratibu jamani, taratibu. Huyo baba katoka kumvisha pete mtu juzi tu hapa na picha zimefichwa. Hala hala jamani, wasije wakaahirisha jambo lao. He, haya, kila la heri kwenu, kila la heri kwa Abby Chams. Msisahau basi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Mai TV.
So kama ambao tumetoka kuwasikiliza, Maimartha akasema kwamba kumekucha, inasemekana meseji za kimapenzi za Harmonize na Abigail Chams zimefumwa na Kajala Masanja, so moto umewaka huko. Taratibu watoto wa mwaka 2000 na waume za watu, taratibu watoto wa mwaka 2000 na waume za watu. Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akacheka kweli kweli na kusema kwa ushahidi. Huyu akaja akasema Kiingereza kwenye umbea cha nini tena Abby Chams? Huyu akaja akasema katuboa hatari. Huyu akasema kwamba ujue wewe ni fara sana, kwa sababu kwamba huelewi hata anaongea nini hapo na umbea wako hajuza wewe. Huyu akaja akasema Kajala ni kubwa jinga, acha Harmonize ampeleke atakavyo. Huyu akaja akasema kubwa jinga ndo kitu gani tena jamani? Huyu akasema pia kwamba sasa hili penzi nilikuwa na shobo nalo, lakini sasa hivi kubababake watajua na wenyewe. Hili penzi nilikuwa na shobo nalo, lakini kwa sasa hivi watajuana wenyewe. Kwa nini kachukizwa jamani na penzi wakati ndo kwanza penzi ni jipya?
Huyu akaja akasema kwamba yani kama mimi jamani. Yakasema kwamba hawa wajinga tu kubababake wanajifanya wanatuzidi akili. Huyu akaja akasema wajinga kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba kikiri kakara haya waachane na huyo kakara awe Abi. Kikiri kakara haya waachane na huyo kakara awe Chabi awe Abi. Yakasema pia kwamba katika vitu hupendi watu ni wawe na amani. Katika vitu hupendi Maimartha watu ni wawe na amani. Yakasema pia kwamba ongea kizungu Maimartha. Yakasema pia kwamba ila Maimartha ka anasema kwamba aupewe Pritoni ulale sasa. Huyu akaja akasema kwamba hii inaitwa hatuachi kitu. Kwa hiyo tembo kamkula mpaka Abi, kacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema jamani, Abby Chams hajaelewa Uswahili, si ajabu aliandika I love you my friend, Kajala Masanja akajua mpenzi. Jamani jamani. So huyu hapa anasema Abby Chams haelewi, hajalelewa Uswahilini. Abby Chams hajalelewa Uswahilini. Si ajabu aliandika I love you my friend. Kajala Masanja akajua hawa ni wapenzi hawa. Huyu by the way, hapana bwana, Kajala Masanja ni msomi kabisa. Kiingereza anakijua vizuri. Sio msomi by the way, komia form 4 ila Kiingereza kidogo anacho. Yakasema kwamba mai kizungu mio, mai kizungu mio. Yakaja akasema hatari mai wangu. Yakasema kwamba we ndugu yangu unajilipuaga, kaweka emoji za kucheka kweli kweli. Kwamba Maimartha bwana kwa kujilipua waga hajambo, anajilipua kweli kweli. Yakasema kwamba Rajabu jamani, mbona ghafla sana, alafu akaweka emoji za kucheka sana. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba hadi wewe unacheka, sija kutegemea. Huyu akasema kwamba kwani hivi si wampeleke selo, atasema wiki moja tu alale huko, akitoka kawa mweusi. Nani huyo tena? Maimartha au sio? Eti Maimartha wampeleke selo akalale huko hata wiki moja tu, akitoka kawa mweusi. Sasa kwamba leo kazi ipo aisee. Huyu akasema kwamba da Mai ongea Kiingereza. Abby Chams Kiingereza tena jamani, mdogo wangu hatujasoma wengine, tunataka umbea wa Kiswahili.